Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana. Nafurahi sana kuwaona. Nyinyi ni baraka sana. Pastor Samu amesema usigairi baraka zako, si ndio? Usikae ukawaza kugairi. Wewe ni mbarikiwa. Hali kadhalika hata na mimi ni mbarikiwa. Halo. Asante sana mzee wa neema. Mzee wa neema amesema tuishi. Jamani, mimi napenda kuishi. Yaani katika maisha ninayoishi, yani mimi usiniingilie. Sitakuelewa. Napenda kula bata. Napenda kukaa mahali pazuri. Napenda kula chakula kizuri. Mimi mwenyewe najipenda alafu najikubali kwa sababu nimejipata. Sasa hali kadhalika na wewe ishi hapo. Sawa? Maana kuna watu wanaishi maisha ya watu. Yaani anaona nikifanya hivi watanionaje? Waache wakuone wanavyokuona. Sawa? Waache wakuone wanavyokuona. Lakini wewe fanya kile kitu ambacho unakisikia amani kutoka ndani ya moyo wako. Maadamu huharibu. Kwa sababu katika hii nchi tunayoishi kuna utaratibu wake pia. Usipofuata pia utaratibu, imekula kwako. Lakini ni lazima tufuate pia utaratibu wa nini? Yaani usisikie hapa nakwambia we ishi ishi ukafanya unavyotaka wewe, unadakwa. Sawa eh? Ishi ndugu zangu. Tuenjoy tu haya maisha. Na ndio maana tunaambiwa fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ambaye Bwana mwenyewe ni nani? Ndio wewe mwenyewe. We kula tu. We kunywa tu. Kila kitu ni safi kwake yeye aliye safi. Lakini kila kitu ni najis kwake yeye aliye najis. Kama wewe najisi, usijinajisike basi. Lakini kama safi, wewe enjoy tu. Yani hivyo yani. Asikwambie mtu bia tamu. Ah, hamtaki tena. Hamtaki tena. Yule jamaa yule Mario alivyoimba hivyo, hajakosea unajua eh? Asikwambie mtu du bia tamu. Alafu unakuta kabisa ni watu wana, yani alafu wana michezo yao, ama hapa mlokole hata kucheza hatujui. Tukajifunze. Wewe jichanganye tu. Alafu utaona watu wanavyoishi. Wewe hujaishi unajua bado eh? Ndio unaona ugua ugua ovyo. Yaani usomeki ueleweki yani. Upo tu yani wajana umeoga hujaoga wewe ueleweki. Jichanganye na watu, jifunze na watu. Ukikaa na watu kuna mengi utajifunza. Alafu kuna mengi utagundua wewe hujui, ila wao wanajua. Sawa ndugu zangu. Sawa eh? Au chumvi unasemaje? Nakoleza eh? Au nimeharibu? Inawezekana unataka niishi vile unataka. Unajua Timotheo hakuwa mjinga alivyosema usinywe maji tu, bali kunywa na mvinyo kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Alo, au naye alikosea? Yeye akisema alikuwa sawa, akisema leo dokta amekosea. Tunakwenda kidijitali unajua eh? Na ukinywa kale kamvinyo, yani ukimaliza tu kula ukakanywa kale, yani kile chakula kile. Dokta yuko hapa anaweza akatuambia. Yani chakula kile kina, na unaona kabisa tumbo lako linakuwa safi.
Hakuna vitambitambi vya ovyo ovyo ambavyo havisomeki someki. Sababu unashindilia tu, unashindilia tu, unashindilia tu. Kuna vitu vya kulainisha lainisha vile vyakula vikae sawa, alafu baadaye unaenda unavitoa huko. Kiingia kimuingiacho mtu. Halo. Ndio mama.